Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Watukufu wa Kiislam, karibuni katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan, na mada yetu ya leo tutawazungumzia watu ambao watalazimika kulipa funga pamoja na kutoa fidia. Lakini kabla hatujawafahamu hawa watu, tunatakiwa tufahamu ni nini fidia. Fidia ni kiwango maalumu cha chakula ambacho kinatolewa kwa watu maalumu na kupewa watu maalumu. Kiwango hichi cha chakula kipimo chake ni kibaba kimoja, na anayetakiwa kutoa ni hawa watu maalum ambao tutawaelezea, na wanaotakiwa kupewa ni masikini na mafakiri. Na aina ya chakula ni kile chakula ambacho kinaliwa kwa wingi katika mji ule. Tuseme kwamba ni vyakula vya nafaka kama vile mchele, maharagwe, kunde na ngano na vinginevyo. Kwa hivyo anatakiwa apewe hali ya kuwa hakijapikwa katika ujazo wa kibaba kimoja, ambacho kibaba kimoja kina kwenda katika kipimo cha kilo, kinakaribiana baina ya nusu kilo mpaka kilo moja kasorobo. Sasa twende katika hao watu ambao watalazimika kutoa hii fidia. Mtu wa kwanza ambaye atalazimika kutoa fidia ni yule mtu ambaye kachelewesha kulipa funga ya Ramadhan bila ya kuwa na sababu yoyote ya kisheria. Kivipi? Mathalan, tuchukulie mtu kaumwa ndani ya Ramadhan. Kwa hivyo kuumwa kwake kule akaruhusika mtu yule asifunge kisheria. Kwa hivyo akafungua mfano siku moja au siku mbili. Baada ya kumalizika Ramadhan, anatakiwa mtu yule ailipe ile funga ambayo imempita ndani ya Ramadhan. Sasa basi, mtu yule akapata muda wa kuilipa funga ile, lakini hakuilipa mpaka ikaingia Ramadhani ya mwaka mwingine, na funga ile anodaiwa ya Ramadhani iliyopita hakuilipa, hali ya kuwa uwezo wa kulipa alikuwa nao. Sasa mtu kama huyu atatakiwa ailipe funga ile baada ya kumaliza hii Ramadhani ya mwaka wa pili iliyokuja, ailipe funga ile, lakini kwa vile umepita mwaka mzima bila ya kuilipa, atatakiwa atoe fidia ya kibaba kimoja. Inakuwa ni kama adhabu kwa kule kuchelewa kuilipa ndani ya mwaka mmoja. Ukipita mwaka wa pili hakuilipa tena, kwa hivyo atatakiwa ailipe na atoe fidia ya vibaba viwili. Kwa hivyo kila miaka ikiongezeka na fidia itaongezeka. Miaka mitatu, kwa hivyo fidia ya vibaba vitatu. Hiyo ndiyo fidia aina ya kwanza kwa yule aliyechelewesha kulipa funga ya Ramadhani pasi na kuwa na sababu yoyote kisheria. Lau kwamba atakuwa na sababu, mathalan kafungua huyu Ramadhani lakini maradhi yale yakaendelea ndani ya mwaka mzima, kwa hivyo hakupata kulipa, huyu hatolazimika kutoa fidia, bali atalazimika kulipa tu. Huu ni mtu aina ya kwanza. Mtu aina ya pili ni mwanamke mjamzito ambaye kahofia kufunga kwake Ramadhani ataweza kumsababishia madhara, kusababishia madhara kile kiumbe kilichokuwepo tumboni kwake. Kahofia madhara kwa kile kiumbe kilichokuwemo tumboni kwake, sio nafsi yake mwenyewe, bali kahofia kile kiumbe kilichokuwemo tumboni. Kwa hivyo mtu kama huyu atakapokuja kulipa funga yake hii, atatakiwa atoe fidia ya kibaba kimoja. Mtu aina ya tatu ni mwanamke anayenyonyesha. Mwanamke anayenyonyesha naye atatakiwa, ikiwa kaacha kufunga kwa kumhofia yule mwanawe anayemnyonyesha kwamba maziwa mathalan yatakuwa kidogo, kwa hivyo mtoto atakuwa hashibi na mambo kama hayo, kwamba anamhofia mtoto, kwa hivyo na yeye atatakiwa atakapokuja kulipa atoe fidia ya kibaba kimoja. Kila siku kafunga kala siku moja, kwa hivyo atatoa fidia ya kibaba kimoja. Kala siku mbili, kwa hivyo atalipa siku mbili na atatoa fidia ya vibaba viwili. Na mtu wa mwisho ambaye naye atatakiwa kutoa fidia ni mtu ambaye kafungua funga ya mwezi wa Ramadhani. Hizi zote tunazozungumzia hapa ni funga za mwezi wa Ramadhani.
Yani kala ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuokoa nafsi au mnyama ya nafsi ya mtu mwingine. Mathalan, kamkuta mtu kaanguka yani baharini anataka kuzama, kwa hivyo akaamua yeye kwenda kumuokoa, lakini hawezi kumuokoa mpaka na yeye afungue funga yake ile. Kwa hivyo akifungua kwa kumuokoa mtu mwingine, kwa hivyo na yeye atatakiwa atakapolipa funga ile atoe fidia ya kibaba kimoja. Kwa hivyo hawa watu wa aina nne hawa tuliozungumzia kwamba aliyechelewesha kulipa funga Ramadhani mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, na mwanamke aliyefungua kwa ajili ya kumhofia mtoto aliyekuwemo tumboni, yani mjamzito, na mwanamke anayenyonyesha aliyefungua kwa kumhofia mwanawe anayemnyonyesha, na mtu wa nne huyu ambaye tumesema aliyefungua kwa ajili ya kumuokoa mnyama au mtu mwingine, kwamba mathalan paka au mbuzi kaingia kisimani, kwa hivyo ili na yeye ingie kisimani kumtoa paka yule lazima afungue. Kwa hivyo hawa watu aina nne watalazimika kutoa fidia pamoja na kulipa funga ile kwa siku ambazo amezifungua. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kila la kheri. Wafakana Allahu Ta'ala lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.